Hakuna raha, furaha na faraja pindi unapoona bosi wako anatambua mchango wako katika sekta fulani. Hii inatia moyo sana kuona bosi anakuthamini na anakutizama kwa jicho la tofauti, hakuchukulii poa yani. Hii inatia moyo sana, lakini pia kunakuwa na maswali mazito sana pindi ambapo bosi anaonekana kukupendelea ama bosi anaonekana kukuonyesha wewe ni wa thamani zaidi kuliko wengine. Huwa kunakuwa na mambo mengi, kunakuwa na sintofahamu na inaibua changamoto kubwa zaidi mpaka chuki kwa baadhi ya wafanyakazi wenzio. Lakini unajua kunakuwa na siri gani kati ya bosi na mfanyakazi pindi ambapo malupulupu kama haya huwa yanaonekana? Wengi tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo vimetrend na vinazungumziwa sana ni juu ya zawadi kubwa kubwa ambazo Diamond Platnumz amekuwa akimpa Diva ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Mahaba katika station ya Wasafi. Diva the Boss, Boss Diva amekuwa akimpa zawadi. Kwanza kabisa wakati anaingia Wasafi alikabidhiwa gari ya kutembelea Mercedes Benz moja matata, lakini juzi hapa pia aliahidiwa zawadi na jana imetoka rasmi, mamilioni ya pesa, simu za kutosha, vinywaji na stuff kama hizo, lakini pia na kipande cha ardhi Kigamboni. Sasa unajua kuna siri gani inayoendelea nyuma ya pazia, nyuma ya yote haya ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya kwa Diva? Nini siri iliyoko nyuma ya hawa watu wawili? Je, hizi zawadi kutolewa sasa zilipangwa muda mrefu? Na je, wana mizizi gani ya pamoja kati ya hawa watu wawili? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali ambayo hukujia hapa hapa Hatua TV. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi ni kwenda sambamba nami katika hii video fupi kabisa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni siku special, siku mahususi, siku maalum kabisa kwa mwanadada Diva the Boss ambao wengi tunafahamu ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM, lakini pia Wasafi Media kwa ujumla. Amekuwa ndiye mtangazaji wa kipindi cha Mahaba katika television hiyo. Sasa usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni siku yake maalum kabisa ya tafrija ya ndoa yake ambayo yeye alifunga na huyo mpenzi wake siku za hivi karibuni. Sasa kitu kikubwa zaidi kilichogusa hisia za watu wengi sana ni juu ya kila alichokitoa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kulikuwa na tetesi kwamba hatotokea, hataonekana kwa sababu alichelewa, na wengine wakaanza kusema kuna nini, mbona wadau wa WCB hawaonekani, wengine wakionyesha kejeli na ishuka hizo kwamba huenda WCB wasingeonekana. Sasa Diamond Platnumz akadondoka na mtoto Zuchu kama kawaida na akaingia Mlimani City. Lililojili ni hili hapa, hebu sikia kwanza.
Diva, mimi nikupongeze kiukweli, toka umekuja Wasafi Media haujawahi kutuangusha. Yaani shughuli unaoifanya pale kwenye kipindi uko peke yako, lakini labda kama mko watu 20, na sikwambia mtu ikifika ule muda kila mtu lazima asikilize. Sasa sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana, inahitaji presenter ambaye ana akili, ana talent ya kweli, lakini pia anatumia muda kukaa nyumbani na kufikiria kipindi chake, vitu anavyovifanya. Sasa kwenye hilo, ikiwa kama mkurugenzi wa pale, kwanza nitaongeza mshahara wake, ndio zawadi ya kwanza. Nitaongeza mshahara wake 50% ya ule mshahara ule ndio utakao ongezeko lake pale. Mahesabu mshahara ya fungu hiyo, kusema 50%. Kisha hivyo tunaenda kwenye hatua nyingine. Mimi balozi wa kinywaji cha Pepsi. Nyumbani pale nitakuwa napeleka Pepsi kila mwisho wa mwezi, yaani wao waje mimi na waje. Hata mkiwa na shughuli zitakuwa zinamwagika tu. Naenda upande mwingine. Mimi balozi pia wa Airtel. Basi nitampa simu ya kwake yeye na simu ya shemeji yangu hapa. Kama mshasikia simu inaitwa A58 series, ndio toleo jipya kabisa hilo la Airtel. So nitatoa hiyo screen yake, ukiona unaweza ukasema iPad ndio ilivyokuwa kubwa, yaani ukipiga selfie akiwa kwenye kipindi pale, basi mambo murwa kabisa, ya kwake yeye na shemeji yangu. Lakini pia nitawapa na TV G75 kutoka Airtel pia, kutoka Itel.
Ya kwenye living room na wakiwa chumbani pia. Wakikaa weke Netflix pale waangalie show yetu mpya ile. Video zikitoka pate sababu. Lakini ukiacha hivyo, mimi kuna kitu nakiheshimu sana. Nasema tunafanya mambo ya shughuli zetu hizi, lakini tunaenda baadaye lazima tutataka tupumzike. Umri unakuwa unaenda, sasa lazima tupate sehemu ya kupumzika. So Fumbwe, kata eneo langu kule Kigamboni, siku mita 2000 wapatie karibu na bahari pale. Siku mita 2000. Ukiacha hivyo pia na milioni 10 kesho mwekee kwenye account. Basi nashukuru sana.
Yes, pamoja na zawadi zote hizo Diamond bado akaamua kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwenda kwa Diva the Boss, ambapo mkurugenzi wa media hiyo nikimaanisha Wasafi alimpongeza Diva kwa kuwa moja kati ya wafanyakazi waliofanya kazi kwa ubora zaidi, lakini amefanya kazi nzuri zaidi anayoifanya katika kipindi chake cha Lavidavi, na amemuongeza mshahara wa 50% na zawadi ya kiwanja ambayo ni beach plot, ipo Kigamboni kule square mita 2000 na shilingi milioni 10 kama zawadi, pamoja na simu mbili za Itel A58 series na TV kwa Diva the Boss pamoja na mume wake Bwana Sheikh Abdulrazak. Hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo kiuhalisia kama boss anajivunia, ama kama mfanyakazi unafurahia kuwa na boss wa namna hiyo. Kiuhalisia hakuna kitu kigumu kama kutoa pesa, haijalishi una kiwango kiasi gani, lakini tunarudi pale pale kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. So ukizungumzia of course kwa kazi ambayo imewaunganisha Diamond Platnumz na Diva, kwa watu wasiofahamu, hawa watu walikuwa ni mahasimu wakubwa sana huko nyuma, mpaka ikafikia hatua kushtakiana, kupelekana mahakamani kabisa. Hawa ni watu ambao walikuwa ni maadui wa kufa mtu kipindi Diva akiwa Clouds. Sasa ndo tunarudi kwenye usemi ule unaosema hivi, wagomba nao ndio wapata nao. Huwezi amini ile vita yote iliyokuwa ikiendelea, ugomvi uliokuwepo mkubwa kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva umepotea kabisa na hakuna chochote tena. Imekuwa ni urafiki, lakini pia imekuwa ni heshima kubwa sana, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamefikia hatua mpaka kukufuru ni Diva ambaye anasema Diamond Platnumz ni kama mungu wake wa pili duniani, kwa sababu ni moja kati ya mabosi ambao hajawahi kuwa nao. Amekuwa akiishi vizuri, amekuwa akipiga hela na amekuwa na hela nzuri zaidi. Sambamba na hilo, Zuchu bwana hakubaki nyuma, naye alienda kumtuza mahela ya kutosha, kajaza bonge moja la pesa kwa Diva the Boss, ambaye Diva mwenyewe alimshukuru kwamba nashukuru Zuhura kwa ulichokifanya, nashukuru sana kwa sababu imekuwa ni issue kubwa sana na imekuwa ni moja kati ya pesa ndefu sana ulionitunza, na mimi kwa kupenda hela nashukuru sana kwa hiki ulichokifanya. So imekuwa ni event ambayo kwa upande wao nadhani na naamini wameenjoy sana, imekuwa ni kubwa mno, na hii ni sehemu ya kujifunza. Simaanishi watu wawe chawa kama uchawa ulivyo kwa pande ile mpaka mtu kumpa nafasi ya umungu, hapana, lakini namaanisha mtu kufanya kazi kwa juhudi na bidii kama ambavyo Diva ameonyesha mfano katika kipindi ambacho amekabidhiwa. Of course amekuwa ni mtu ambaye anakitendea haki na twende mbele turudi nyuma, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni kwa sifa za kile kipindi. Of course anakipatia na anakiweza. Mimi naungana na bosi wake kwamba ni moja kati ya watu ambao wameongeza brand na wameongeza heshima ya kituo chake hicho cha media tangu amekuwa pale. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hiki ambacho kinaendelea? Basi dondosha comment yako hapo nami nitapita moja kwa moja. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kwenda sambamba katika kila video utakayoiweka hewani. Mimi ni mwenzio mwana hatua mwenzio, niseme tu Hatua TV with you everywhere.